Jina langu naitwa Teresia Mohere, ni program manager hapa Aga Khan Hospital. Huu mradi ni wa COVID response ambao ni partnership au umekuwa funded, umedhaminiwa na Umoja wa Mataifa wa Ulaya pamoja na Aga Khan Development Network. Huu ni mradi wa miaka 2 na miezi 6, umeanza tangu mwaka 2020 Disemba na utaisha mwaka kesho mwezi wa 6 mwaka 2023 ndio utakapoisha. Mradi huu jukumu lake ni kusaidia juhudi ambazo zimewekwa na serikali ya Tanzania katika kukabiliana na mlipuko wa Uviko 19 tangu mwaka 2020 tulipopata janga hili la mlipuko 19. Kwa hiyo mradi huu una maeneo matatu. Huu mradi uko implemented kwenye nchi zaidi ya 4, ikiwemo Kenya, Mozambique, Uganda na hapa Tanzania. Ila kwa hapa Tanzania tunao implement huu mradi ni Aga Khan Foundation Tanzania na Aga Khan Health Services Tanzania, Aga Khan Hospital. Ndio tunao implement huu mradi kwa hapa Tanzania. Aga Khan Foundation zaidi wanaangalia kuelimisha jamii jinsi ya kujikinga na Uviko 19, lakini pia wanawezesha jamii ambayo imekumbwa na janga la COVID-19, hususan vijana ambao walipoteza ajira, wakapoteza vipato vya uchumi. Kwa hiyo kwa kutumia vikoba wamewawezesha kuanza tena kujitafutia, kupata njia za kujitafutia kipato kwa kupitia huu mradi. Sisi kama Aga Khan Hospitali, mradi huu tuna uimplement kwa kuendelea kuwezesha mifumo ya afya au kuiongezea nguvu mifumo ya afya katika kukabiliana na milipuko ya magonjwa mbalimbali ikiwemo COVID-19. Na kama hospitali tumeangalia maeneo mbalimbali, kwa mfano kuangalia mifumo ya afya, na chini ya mifumo ya afya mwaka jana tulifanikiwa kupitia huu mradi ku renovate au kukarabati wodi iliyokuwepo Amana na kuipeleka katika kiwango cha high dependency unit, kwa sababu wote tunatambua kwamba kipindi kile wagonjwa wengi walihitaji oxygen, walihitaji uangalizi wa karibu, na kipindi kile hakukuwa na wodi ambayo tunaita high dependency unit au critical care Amana Hospitali. Kwa hiyo kwa kupitia mradi huu tuliweza kukarabati wodi, ku-upgrade kwenye kiwango cha critical care unit, lakini pia tuliwekea vifaa karibu vyote vilivyokuwa vinahitajika kuwepo katika ile wodi. Tofauti na kuboresha mifumo, pia tunatoa mafunzo kwa wahudumu wa afya. Tunatoa mafunzo kwa madaktari, kwa manesi, kwa watu wa physiotherapy, nutritionist, ili kuweza kuwapa elimu zaidi ya kufanya vipimo vya COVID-19, lakini pia vya kuweza kufanya preventions na containment, lakini pia kuweza kuwahudumia wale wagonjwa ambao wanahitaji maangalizi ya karibu zaidi, kwa sababu tuliona kwamba baada ya mlipuko wa COVID, wagonjwa wengi ambao hususan walikuwa na magonjwa ya awali kama kisukari, figo, walikuwa wanapata complications kubwa sana. Kwa hiyo ikahitaji kwamba ikaonyesha kuna ulazimu wa sisi kuwafundisha watoa huduma zetu wa afya zaidi katika utoaji wa matibabu kwa uangalizi zaidi au critical care treatment. Kwa hiyo tofauti na hapo pia, lakini mradi pia umeweza kama alivyotangulia kusema medical director kwamba tumezindua pia mfumo wa mafunzo wa mtandaoni kuweza kuendelea kuwafundisha madaktari Tanzania kote. Maana huu mradi unafanya kazi zaidi Dar es Salaam, lakini tunatamani kuwapa fursa wauguzi wa afya Tanzania nzima kujifunza jinsi ya kutoa critical care kwa wagonjwa wanaohitaji matibabu hayo. Kwa hiyo tumelaunch digital platform kwa ajili ya mafunzo hayo, na muda si mrefu mkuu wa kitengo chetu cha IT atakwenda kuonesha ni nini kilichopo katika huo mfumo, lakini pia na vifaa tumetoa kwa hizi hospitali ambazo tunazipa mafunzo, ambazo ni hospitali 8 ukijumlisha na Aga Khan Hospitali. Kwa hiyo tunafundisha watu wa huduma za afya katika hizo hospitali zote 8, na tutawapa vifaa ambavyo vitawawezesha wao kuendelea kujifunza wakiwa katika hospitali zao hata hapo mradi utakapoisha. Asanteni sana.
Ila naomba pia nimshukuru mgeni rasmi kwa kuhudhuria na wote mliohudhuria hapa. Asante.
Naitwa Dr. Rashid Mfaume, ni mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nichukue nafasi kutambua uwepo wa afisa mtendaji mkuu wa Aga Khan, ndugu yangu, kaka yangu Sisao Conte, lakini pia wakurugenzi wa taasisi ya saratani ya Ocean Road, nimeambiwa yuko hapa au mwakilishi wake, lakini pia waganga wafawizi wa hospitali zetu za rufaa za mikoa Amana, Temeke, Mwananyamala, ndugu yangu daktari mganga mfawizi wa hospitali ya Sinza, Mbagala, Muhimbili naambiwa wako hapa pia. Lakini pia nitambue uwepo wa mkurugenzi wa Aga Khan Health Services Dr. Chua na watumishi wa Jumuiya ya Ulaya, lakini Aga Khan Foundation, Aga Khan Health Services wote ambao mko hapa, watumishi wote wa taasisi ya saratani ya Ocean Road, lakini kama kuna watumishi wengine zaidi ya waganga wafawizi hospitali za Amana, Temeke, Mwananyamala na Sinza, nitambue pia uwepo wenu. Nitambue uwepo wa nyie waandishi wa habari wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nirudie tena kuwasalimu habarini za jioni. Nichukue nafasi kwanza kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ziendelee. Pia nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wenzetu wa European Union wakishirikiana na Aga Khan Development Network, lakini pia na Aga Khan Health Services Tanzania na wale wote ambao tumewataja, kwanza kwa maamuzi ya shughuli hii ya uzinduzi wa mradi huu, lakini makabidhiano ya digital learning platform devices kufanyika mkoa wa Dar es Salaam. Tumeambiwa kwamba mikoa ambayo inanufaika ni zaidi ya Dar es Salaam. Kuna Lindi, Mtwara, Mwanza na Dar es Salaam. Mngeweza mkaamua tu, mna uwezo huo, mkaenda kufanyia makabidhiano haya Mwanza, mkafanyia Mtwara au mkafanyia Lindi, lakini mmeona kwamba sehemu ambayo kuna beneficiaries wengi zaidi, sehemu ambayo kuna changamoto kubwa zaidi, sehemu ambayo hata urban to rural migrations hauwezi ukaizuia, sehemu ambayo interaction kati ya nchi mbalimbali na Tanzania hauwezi ukazuia, mwingiliano wa shughuli za kijamii, kiutamaduni, kiuchumi, kibiashara ni mkubwa sana. Mkaona ni vema activity hii ifanyike Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hilo. Lakini pia niendelee kushukuru wenzetu wa Aga Khan kwa sababu katika kila mradi mna practice kwa vitendo sera na sheria ya ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Huu sio mradi wa kwanza. Pia wenzetu wana mradi wa mapambano dhidi ya saratani na wameshirikisha pia serikali. Na katika kila wanachokiandika wanaweka portion fulani ya funding yao kwa upande wa serikali pia. Ni wadau wachache ambao wanafanya hivyo. Wengi niseme tu kwamba wakiwa wanaweka andiko lao la mradi, basi sehemu kubwa wanaangalia wao, lakini si wanatushirikisha pia. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa hilo. Lakini kija specifically kwa project hii ya European Union Aga Khan COVID-19 Response Project ambayo leo itakabidhiwa digital learning devices, mimi niwashukuru kwa sababu wakati tunapata wimbi la kwanza la Uviko 19 katika mikoa ambayo iliathirika zaidi ni Dar es Salaam. Na wataalamu wanasema unapopata mlipuko wa ugonjwa kama huu wa COVID-19 na kwa wingi kiasi kile kama tulivyopata kuanzia mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, tulilazimika tuketi kila siku. Kwanza nadhani hili tulibebe, tusije tukachukulia kwamba ni vifaa kwa ajili ya watumishi wa afya. Yaani vijana wa Tandale, wa Mbagala rangi tatu wale wa kawaida, wa wapi kule Buza, kwa Mama Kibonge na sehemu nyingine watanufaika pia na huo mradi wa Aga Khan. Kwa hiyo tuwashukuru sana wenzetu. Na kabla sijaja hapa, afisa mtendaji mkuu, nilikuwa nimemwambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Amos Makalla na katibu tawala wa mkoa. Kwa hiyo anashukuru sana. Amesema nifikishie salamu, lakini anawashukuru sana kwa namna mnavyotekeleza kwa vitendo sheria ya ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, namna ambavyo Aga Khan na wale implementing partners.